Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JADAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha al-mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa ya tafsiri za ndoto, na leo tutatazama rangi za majoka. Ndoto yoyote utakayoiota inayohusisha nyoka, basi tafsiri yake ni kulingana na rangi ya nyoka uliomuota. Na hapa nakutaka uwe makini kwa kuhudhurisha moyo wako na kuyapa usikivu masikio yako, kwa sababu ndoto ni bishara juu ya jambo zuri Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesha ili ufanye harakati ya kuliendea. Lakini pia yawezekana ikawa ni bishara ya jambo baya Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesha kupitia ndoto ili ufanye harakati za kuliepuka. Na leo tutamzungumza mwanamke aliyeolewa kisha akaota ndoto inayohusisha nyoka. Wafasiri wa ndoto wamekubaliana ala annahu yadullu ala ashkhasin qaribati minha, ndoto hii inajulisha juu ya watu walio karibu na yeye. Tuhawilu tadmira hayatiha zawjia, wanaojaribu kuangamiza maisha yake ya ndoa, ikiwezekana apewe talaka. Wa khalqu kathiri min almashakil, na kutengeneza matatizo mengi kwenye ndoa yake. Walidhalika qala almufassirun, na kwa sababu hiyo ndiyo maana wafasiri wa ndoto wakasema yajibu alhadhar min alashkhasi alhaqida walkariha walibtiadi ala nufusi almaqida, ni lazima kwa mwanamke huyo achukue tahadhari na watu wenye vinyongo, watu wenye chuki, na ajiweke mbali na watu wenye mafundo. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa ameolewa zikawa zinamwijia ndoto za kuota nyoka mara kwa mara, basi ajue kwamba ndoto hizo zinabashiri kuna watu wa karibu wanajaribu kuangamiza maisha yake ya ndoa na kutengeneza matatizo, anatakiwa achukue tahadhari. Idha ra'at almar'atu almutazawija thu'banan mayyita, mwanamke aliyeolewa anapolala akaota nyoka aliyekufa, yadullu ala alkhilafati zawjiyya, ndoto hii inajulisha juu ya ikhtilafu kubwa itakayojitokeza katika maisha yake ya ndoa. Walmashakil allati tahduthu fi hayatiha, Ndoto hiyo pia inabashiri matatizo makubwa yatakayozuka katika maisha yake ya ndoa. Wallati tuaddi ila huduthi talaqa, matatizo ambayo yatapelekea kupewa talaka. Ndoto za nyoka kwa mwanamke aliyoolewa sio ndoto nzuri. Walakin biamri llahi azza wa jalla, lakini kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, saufa tatakhatta alhalima hadhihi alfitrati as-su'ba, huenda mwanamke huyu anaweza akakivuka kipindi hiki kigumu, lakini hiyo ni kwa amri yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo dua zinatakiwa zihusike hapa. Zikihusika dua, unaweza ukakivuka kipindi hiki kigumu. Haithu yadkhulu fi hali hadhihi almashakil shakhsiyatun tayyibatun wa aqlaniya, huenda anaweza akaingia mtu mwenye nafsi nzuri, mtu mwenye akili kwa ajili ya kutatua tatizo hili. Tasluhu bainahuma, akaleta sulhu baina yao, hata tatamakana min halli alkhilafati, mpaka ikawezekana kutatua matatizo haya na ikhtilafu hizi, wa audati alaqati tayyiba baina zawjaini maratan ukhra, na ikawa ni sababu ya kurejea mahusiano mazuri baina ya wanandoa wawili kwa mara nyingine. Kwa hiyo kuingia mtu mwenye akili, mtu mwenye busara ni pamoja na kumpata mtu akakuombea dua kwa ajili ya kuondosha uadui huu, akaleta islahi kwa dua kwa kuondosha uadui huu. Kwa hiyo ieleweke wewe mwanamke ambaye umeolewa na pengine unaishi vizuri na mume wako, zikishaanza ndoto mfano wa hizi, jua kuna matatizo makubwa yanakuja usoni kwako. Na kama tayari matatizo yamekushaanza, anza kujikagua kupitia ndoto zako. Jua kuna watu wamekwisha ingiza mikono yao kwa ajili ya kuleta farka baina yako wewe na mume wako. Tukianza na yule mwanamke aliyeolewa, amelala akamuota nyoka mweupe. Qad ittafaqa jami'u almufassiruna washuyukhu, wameafikiana, wamekubaliana wafasiri wote wa ndoto na wakongwe wote ambao ni mabingwa katika kutafsiri ndoto, ala wujudi thubani al-abyad, juu ya kuwepo kwa nyoka mweupe kwenye ndoto. Wamekubaliana kwamba anaweza mtu akalala akaota nyoka mweupe. Waqalu, na wakasema, athubanu al-abyad min ar-ru'ya al-jayyida, mwanamke kulala akaota nyoka mweupe ni miongoni mwa ndoto nzuri. Furahi wewe mwanamke ambaye umelala ukaijiliwa na ndoto ya kumuota nyoka mweupe, hii ni bishara iliyokuwa njema. Yadullu takhatti fatrati almashakil allati anat fi khilali alfatarati almadhiya, ndoto hii inajulisha yule mwanamke atavuka kipindi cha matatizo ambayo yalikuwa yakimkuta katika kile kipindi kilichopita katika maisha yake ya ndoa. Watadullu ala hali almashakili zawjia, na kumuota nyoka mweupe inajulisha juu ya kutatua matatizo ya ndoa, kupata ufumbuzi katika matatizo ya ndoa, wala ailia, na maisha ya kifamilia, biamri llahi subhanahu wa ta'ala, kwa amri ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Waqad tushiru anna shakhsa alladhi yakrahu almutazawija, na wakati mwingine ndoto hii huwa inaleta ishara ya kwamba yule anayemchukia mwanamke aliyeolewa na anatamani kumwangamiza na kuleta faraka katika ndoa yake, dhaifun wa ghairu qadir, mtu huyo ni dhaifu na hawezi kufanya lile analolikusudia. Walidhalika ya'tabiru alulamau ru'yata thubani alabyadh min arru'ya aljayida, ndio maana utaona wanawachuoni wa ndoto wameihesabu ndoto ya kumuota nyoka mweupe ni miongoni mwa ndoto nzuri zinazobashiri kheri kwa mwanamke aliyeolewa. Kwa hiyo wewe mwanamke uliolewa, ukiota ndoto ya nyoka mweupe, kama kuna matatizo baina yako na mume wako, basi jua matatizo hayo yataondoka na mtaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Lakini unapomuota nyoka mweupe, wakati mwingine wafasiri wa ndoto wanasema yadullu ala shifai alajil min jamii al-amradh, ndoto hii huwa inajulisha ponyo la haraka kutokana na maradhi yote. Kama mwanamke ni mgonjwa akalala akaota nyoka mweupe, basi ajue kwamba amekaribia kupata shifaa, Kupata ponyo kutokana na yale maradhi yanayomsumbua. Lakini mwanamke anapoota anaelekewa na nyoka, nyoka anamfuata, lakini rangi yake nyoka yule ni nyeupe, basi tunaambiwa yadullu ala tafahumi bainaha wa baina zawjiha wal muamalatu tayyiba, inajulisha juu ya kupatikana maelewano baina yake yeye na baina ya mume wake, na muamala uliokuwa mzuri baina yake na baina ya mume wake. Kwa hiyo unapoota nyoka mweupe, jua kwamba hiyo ni bishara ya kuepukana na matatizo katika ndoa yako. Endelea kufuatilia sehemu yetu nyingine tukimzungumzia nyoka mweusi na nyoka wa rangi ya kijani. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki juu ya kuzifahamu ndoto na kuchukua maamuzi yaliyokuwa sahihi. Kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mashakili tuliyoyaona kupitia ndoto, lakini vile vile atukaribishie, atukurubishie kheri ambazo tumeziona kupitia ndoto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JADAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.